Na ile swala la mwalimu tuliongea siku ile kwenye Patrol Kaspa, ile limetoka kwenye redio nadhani mara mbili mara tatu, na katibu amesikia akiwa Dar es Salaam, na yeye akaulizwa na watu wa makao makuu, huyu ndio mwalimu aliyefanya watu wazoe, watoto wazoe na kwa nini kinyesi kwa mikono. Mkurugenzi, niombe mlifanyie kazi, na tuchafua sana. Nimeshakwenda huko kwenye mitandao, katibu anasema alikuwa kwenye gari akasikia nini, watu wakaanza kulani, mwalimu aina gani huyo, mafunzo ya namna gani? Hebu idara ya elimu na mkurugenzi, chukueni hatua. Hatuwezi kuwa na mwalimu wa namna hiyo bado tukaendelea kumtazama. Hapana, si kama angekuwa watoto wake angewaambia wazoe nyumbani kwake, si rahisi.
Ni kweli alichokisema mwenyekiti ni kweli, na mimi nimefuatilia kwenye vyombo vya habari. Inawezekana tatizo linavyoelezwa sivyo uhalisia ulivyo, lakini kuombe mkurugenzi na afisa utumishi na timu ya wataalamu na maafisa elimu sekondari muone namna gani ya kuchukua hatua kwa huyu mwalimu ambaye imesemekana kwamba ameyafanya hayo yaliyofanyika. Nimesikia kwenye vikao, lakini mmenieleza na mmenieleza hatua mnazotaka kuchukua. Tuombe tu hatua mzichukue haraka, na kama inawezekana basi sisi kama halmashauri tutoe ufafanuzi wa hili jambo, lakini pia si jambo ambalo tungependa sisi kama madiwani litokee kwenye maeneo mengine. Ni jambo sio nzuri na kwa kweli tunalilaani sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.